Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko sasa imefikia 71 huku zaidi ya watu 150,000 wakipoteza makao. Akizuru kaunti ya Wajir hii leo, waziri wa ulinzi Aden Duale aliitaka mamlaka ya ujenzi wa barabara nchini kuweka miundombinu inayohitajika ili kurejesha shughuli za usafiri haswa wa vyakula na dawa ambavyo vimepungua. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, waathiriwa kutoka kaunti ya Makueni na Tana River wanairai serikali kuu kuwajengea makao ya kudumu katika sehemu mbadala ili kuepuka uharibifu wa mafuriko kila mwaka.
Taswira katika eneo bunge la Garsen, kaunti ya Tana River. Wakazi wakipakata mali yao mkononi huku wakitafuta makao mbadala baada ya majumba yao kugubikwa na maji ya mafuriko. Vijiji vya Feji na Bandi vimeathirika zaidi huku mazao ya thamani isiyojulikana ikisombwa na maji baada ya mto Tana kuvunja kingo zake. Wakazi hapa sasa wakizitaka ngazi zote za serikali kuwapa hatimiliki za ardhi katika sehemu mbadala ili waepuke hasara ya mafuriko.
Serikali, Mheshimiwa Ruto atusaidia hapa kama permanent, kwa sababu hapa haifiki maji. Huko kwetu kila mwaka sisi tunahama.
Tunaomba serikali atujengee kama wale wengine, sisi pia tupate kuishi, tupate shule na kuendelea hapo.
Vilevile, shule za usafiri zimekatizwa katika kaunti ya Wajir, barabara za kuenda katika maeneo ya Moyale, Garissa na Bute zikigubikwa na kusababisha ukosefu wa vyakula na dawa katika maeneo mbalimbali kaskazini mwa Kenya. Katika kaunti ya Makueni, watu zaidi ya 500 kutoka maeneo ya Kilungu, Mbooni na Kilome waliohama makwao kutokana na mafuriko walipokea msaada kutoka serikali ya kaunti pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu. Waathiriwa wakilalamikia hofu ya mlipuko wa maradhi katika kambi hizo.
Kuna malaria, unaweza pata kuna watoto wadogo wako na malaria. Haya, wazee, mashosho, hatuna pesa yenye tunaweza wapeleka hospitali, so tunaomba hata usaidizi, at least tuletewe dawa za kujikinga.
Kulingana na takwimu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu, jumla ya watu 71 wameaga dunia kutokana na mafuriko, huku watu 150,900 wakihamishwa kwao. Zaidi ya mifugo 2,000 pia zimesombwa na mafuriko na mazao ya thamani isiyojulikana kuharibiwa shambani. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.